Umakini unahitajika sana pale ambapo unaletewa kesi ya wanandoa, uwe kama miongoni mwa wasuluhishi au wa washauri. Usifanye makosa ya kumsikiliza mtu mmoja pasipo ya kusikiliza pande zote mbili. Hii inaweza kuleta shida sana. Nini ambacho utawashauri kama utaletewa kesi za mtu mmoja mmoja? Epuka kutoa ushauri ule ambao baadaye unaweza ukakuingiza kwenye matatizo. Kwa mfano, umeletewa kesi na ukajaribu kuipima, ukahisi huyo aliyekuletea kesi yeye hana makosa, ukaamua kutoa maamuzi ya kishujaa kwamba huyo mtu achana naye, tafuta mtu mwingine kwa sababu atakusumbua, atakutesa. Huo ndio ushauri wako. Sasa wakati umeongea vile, hawa wanandoa wakija kupatana, kinachofuata hapo, kila mtu atazungumza kile alichoambiwa na mshauri wake. Atakayeonekana mbaya, anayeharibu hiyo ndoa ni nani? Ni yule ambaye aliyesuluhisha na kutoa maamuzi ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ukiwa unasuluhisha, jaribu kutoa maamuzi ambayo yana faida pande zote mbili. Wasikilize watu wote wawili. Baada ya hapo, si Mungu akupe neno la hekima litakaloweza kuweka usuluhishi pasipo maumivu kwa upande mwingine. Kwa hiyo epukeni washauri kutoa maneno mazito au makali, ushauri ambao unaweza ukamuumiza mmojawapo, kwa sababu hawa watu wameshaunganishwa, wamekuwa mwili mmoja. Sasa utakapotoa maamuzi ya kumpendelea mtu mmoja, baadaye hawa wawili wakipatana, unaweza ukaingia matatizoni. Mungu awabariki sana, asante sana.
Season 2.